Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Karibuni tena katika nafasi nyingine tena ambayo Mungu ameruhusu tuweze kuwa nayo na kujifunza maneno matakatifu katika masaa haya ya saa 11 katika watendakazi wa mwisho wa saa 11. Karibuni kwa namna ya pekee katika somo la 211 linalosema tauni na moto wa ushuhuda wa dini. Hapana, unasema tauni na moto wa ushupavu wa dini, sehemu ya kwanza. Tauni na moto wa ushupavu wa dini. Tauni na moto wa ushupavu wa dini, sehemu ya kwanza. Hicho ndicho kichwa cha somo letu katika siku ya leo, katika jioni hii tena. Basi bila kupoteza wakati, uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini uko naye mchungaji Paul katika uandaaji wa somo hili. Basi nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho, ili tukaone tauni au magonjwa na moto wa ushupavu wa dini. Lakini hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Natumaini itakuwepo sehemu ya pili na ya tatu na kuendelea. Basi bila kupoteza wakati tuweze kupiga magoti tuombe, na baada ya hapo tuendelee na tauni na moto wa ushupavu wa dini sehemu ya kwanza. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu mkuu. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi masaa haya tena. Asante kwa kuwa nasi tangia utoto wetu hadi muda huu tena. Asante kwa kuwa nasi, kwa kuwa unatulinda na kutuongoza. Bwana, tunaomba Roho yako Mtakatifu ili tuweze kusimama na kusema kweli zote bila uoga kama Yeremia alivyofanya. Tusaidie Bwana kwa yote. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Fungu la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wake ni wa 176, ambalo linasema wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na mwenge wa unabii wa uongo mikononi mwao uliowashwa kutoka katika mwenge wa kuzimu wa Shetani. Last Day Event, ukurasa wa 179. Penda kuleta utangulizi. Anasema wengi wa watu wa Mungu walikuwa wanaamka au kutoka katika usingizi kwa ajili ya ukweli wa wazi kwamba yote sio amani na kupendeza, iwe ndani au nje ya makanisa, yaani hasa nje ya kanisa lililopotoka la SDA. Wengi wanaona na kufahamu uasi wa kutosha na upotovu katika kanisa leo, na wanaangalia nje yake kwa ajili ya kitu fulani kizuri zaidi cha kukimbilia, lakini Baada ya kuangalia nje ya kanisa, wanaona kwamba kuna shida na usumbufu pia. Katika matengenezo tena wanakuta marumbano, katika matengenezo tena wanakuta ufisadi, katika matengenezo tena wanakutana Utatu Mtakatifu, wanaona usumbufu pia. Hivyo wengi wanaamua kuchukua nafasi zao kwa kukaa ndani ya uasi wote na upotovu wa kanisa lao ili kuepuka usumbufu wote wanaoona nje yake. Lakini je, hii ni njia salama ya kuchukua? Je, hiyo ni njia salama ya kuchukua? Mungu kwa wazi aliona wakati na shida ambazo tunakabiliana nazo leo, na tayari amewaonya watu wake kuwa kuna njia moja tu. There is one way, there is only one way ambayo watu wake wote wanalazimika kuipitia ili kuokoa maisha yao, yaani hata kama njia hii ni ngumu na hatari kuipita. Neno la Mungu linasema upanga uko nje na tauni na njaa zimo ndani. Yeye aliye nje mashambani atakufa kwa upanga, na yeye aliye ndani ya mji njaa na tauni zitamla. Lakini watakaokimbia watakimbia. Ezekieli 7:15 hadi 16. Upembuzi yakinifu. Huo ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo wale wanaoamua kubaki katika mji au katika kanisa lao lililopotoka na kuchukua nafasi zao katika uasi na upotovu, wanakwenda kufa katika kanisa. Wataangamia kwa kukosa maana iliyo hai, yaani neno la Mungu lililo kweli na katika utakatifu wake, au kwa tauni yaani ukoma wa kuambukiza sana wa dhambi na upotovu. Kuchagua kubaki ndani ya kanisa lililoasi na kupotoka humaanisha kwamba huwezi kulinda usafi wako, lakini pia ungekuwa najisi na mpotofu na ungepoteza mbingu. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Isaya 52 fungu la 11. Bwana Yesu asifiwe. Basi pendwa mtazamaji, mjumbe wa Mungu katika Yohana katika Ufunuo 18:4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Mjumbe wa Mungu naye anasema unatahadharishwa kutogusa kitu najisi, kwani kwa kugusa kitu hiki wewe mwenyewe utakuwa najisi. Haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado ubaki safi. Pana ulinganifu gani kati ya haki na uasi? Hapana. Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna. Tena anasema pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari au Bahari au Babeli? Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni anasema wangemtaka mwanadamu ajue kwamba kama akiungana pamoja na waliopotoka atapotoka pia. Kituo Review and Herald, Januari 2, 1900, lakini pia Volume 4 ya Review and Herald ukurasa wa 137, lakini pia SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 1102. Mjumbe wa Mungu anaeleza katika Biblia wa Efeso 5:5 tunasoma neno hili linasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hayupo. Kwa hiyo, kwa kuchagua kubaki umeshikamana pamoja na kanisa lililoasi, ungekuwa mshirika na kuwa na sehemu katika dhambi zote za kanisa, na hivyo ungeangamia. Lakini wale wanaoamua kujitenga kutoka katika kanisa lililopotoka hawako huru kutoka kwenye tishio la kuangamizwa bado. Ehe, anasema upanga uko nje ya kanisa, naam, ukingoja kuwachoma mpaka kufa wale wote wasio waangalifu kukwepa. Bado baadhi, na Mungu asifiwe kwamba watakuwepo baadhi ambao watakimbia kutoka katika kanisa lililoasi na kupotoka na kutoka katika upanga nje pia. Amina. Kwani kwa wale ambao wamekwisha au wanafikiria kwa dhati juu ya kujitenga kutoka katika kanisa lao lililopotoka na kuasi ili kuokoa roho zao zisije zikanajisiwa, ni nini kinachowakilisha upanga huu ambao unasubiri nje ya kanisa? Naam, twende pamoja kujaribu na kukata au ikiwezekana kukuua. Upanga huu, nataka kujua, upanga huu huwakilisha mafundisho mbalimbali ya uongo na makosa ya ushupavu wa dini. Zaidi ya miaka 100 watu wa Mungu walikuwa wameonywa kwa nguvu na wazi kuwa na tahadhari ya ushupavu wa dini. Wengine wametoka SDA wamekwenda kuanzisha matengenezo yanayowaongoza katika ushupavu wa dini, na wala sio katika njia salama ambayo Bwana Mungu katika hekima yake alianzisha. Wengine wameanzisha matengenezo ya kula meza moja pamoja na watoto, matengenezo ya kuendelea kubatiza kwa Utatu Mtakatifu. Wengine wana matengenezo ya kubadilisha wanawake. Hayo sio matengenezo bali ni machafuko, maana neno la Bwana linashuhudia hayo. Anasema nuru kuu imetolewa kwa watu wa Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema, hebu watu wetu na waamke na wasonge mbele kuelekea katika ukamilifu. Anasema mtawekwa hadharani kwenye madanganyifu ya mawakala wa kishetani. Anasema mawimbi makali ya ushupavu wa dini yatakuja, lakini Mungu atawaokoa watu ambao watamtafuta Bwana kwa bidii na kujiweka wakfu wenyewe kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 47. Anasema ni nini kinakwenda kutokea kwa watu wa Mungu? Ushupavu wa dini sio fundisho moja au mawili ya ushupavu wa dini, lakini mawimbi ya ushupavu wa dini, kwamba ni mafundisho mengi. Wengine wanasimamia katika misingi kwamba chumba katika patakatifu pa mbinguni pana chumba kimoja. Wengine wanasimamia katika ushupavu wao kwamba katika nyakati hizi hakuna kutoa zaka tena. Huo ni ushupavu wa dini, wala sio mafundisho kutoka kwa Mungu. Huo ndio upanga utakaowapoteza wengi, ingawa umetoka ndani ya kanisa ambako kuna njaa na tauni, lakini upanga ulioko nje wa mafundisho ya uongo na ushupavu wa dini utakusomba pia. Kwa hiyo tuliza kichwa chako, tuliza akili yako, maana ni saa ya ukombozi. Wakati unapoangalia kwenye bahari, wimbi baada ya wimbi baada ya wimbi, anasema linakuja na kupiga juu ya mchanga. Katika hali tofauti za nguvu, yaani baadhi ni madogo na mengine ni makubwa. Kwa hiyo wimbi baada ya wimbi la ushupavu wa dini, moja baada ya jingine, linaenda kukabiliana na watu wa Mungu waliotoka nje ya kanisa. Na sio tu ushupavu wa dini mdogo, lakini ushupavu wa dini wa kutisha na nguvu, anasema na nguvu utakuja. Kwa sababu tu Mungu anaweza kwa rehema na hekima yake kuu kufungua macho yetu kuona na kuepuka ushupavu wa dini mmoja. Anasema haimaanishi kwamba tunaweza kupumzika salama tukidhani kwamba hautakuwepo mwingine zaidi wa kuja. Naam, tunaweza, anasema tunaweza kutegemea kwamba ushupavu wa dini mwingine ni kwa uhakika utajaribu na kuondoa mbali miguu yetu na kutuzamisha pamoja na uchafu wake na meli, anasema na maji yenye mapovu. Hivyo basi tunahitaji kukesha pasipo kuacha ulinzi wetu na utayari anasema kutindika, yaani hata kwa muda kitambo. Lakini ni lini tunaweza kutegemea ushupavu wa dini kujidhihirisha wenyewe? Kama shetani akiona kwamba Bwana anawabariki watu wake na kuandaa kuona madanganyifu yake, atafanya kazi kwa nguvu zake zote kuleta ushupavu wa dini kwa njia moja na ubaridi wa upande mwingine, kusudi aweze kukusanya mavuno ya Roho. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 19. Watu wa Mungu, watu wa Mungu wanaweza kutegemea ushupavu wa dini kuja kwa wakati ule ule ambapo Bwana anafanya kazi kuwabariki watu wake, yaani hata kwa ukweli. Naam, shetani daima yuko tayari kuleta vitu vilivyo kinyume ili kuwaweka watu wa Mungu katika mazingira ya kutokukubali na kutetea ukweli wa leo. Atafanya kazi hasa kuwaweka watu wa Mungu wasiweze kusonga mbele katika nuru. Naam, tumegundua katika uzoefu wetu kwamba kama shetani hawezi kuziweka roho katika kifungo cha kutokuwa na tofauti, atajaribu kuzisukuma katika moto wa ushupavu wa dini. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 644. Mjumbe wa Mungu anaeleza hayo. Anasema hiki ndicho hasa ambacho shetani anakifanya sasa. Kama shetani hawezi kutufunga sisi katika barafu ya kutokuwa na tofauti kwa ukweli wa leo, basi atajaribu kutusukuma katika upande kinyume kabisa na kutuhusisha katika moto wa ushupavu wa dini. Ni kweli kabisa. Anasema tumegundua ni wakati gani tunaweza kutegemea ushupavu wa dini kuwashambulia watu wa Mungu, lakini ni wapi ushupavu wa dini utaonekana na kujidhihirisha wenyewe? Mjumbe wa Mungu anasema ushupavu utaonekana katikati yetu kabisa. Selected Messages Volume 2 ukurasa ni wa 16. Kwa hiyo ushupavu wa dini sio kwamba unakwenda kubaki kabisa nje ya makundi yetu na makanisa, lakini utakabili, anasema utakabili kutoka ndani pia. Ushupavu wa dini utaonekana katikati yetu kabisa. Na ni aina gani ya ushupavu wa dini wa ndani utakaoinuka kati ya watu wetu katika makanisa ya utawanyiko? Hilo ni swali. Mjumbe wa Mungu analijibu, anasema madanganyifu yatakuja na ya aina ya tabia ambayo kama ingewezekana yangewapotosha hata wateule. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 16. Baadhi ya haya madanganyifu na ushupavu havitakuwa rahisi kuyapambanua na kuyatambua, na Baadhi yatakuwa ya asili ambayo kama ingewezekana yangeangushwa. Anasema yangeangusha. Hii inaonyesha kwamba inabidi tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu kwa wakati wote. Anasema kutupatia jicho la kuona hekima, dawa ya kujipaka ambayo Mungu anaitoa, ambayo Mungu anaisema katika Yohana, dawa ya kujipaka machoni kutoka mbinguni, na hasa tunapokuwa tunashughulikia mafundisho ya ushupavu wa dini. Lazima tuwe wanafunzi wa neno la Mungu na roho ya unabii. Anasema tukipima kila fundisho ambalo linakuja kwetu kwa viwango hivi viwili, ikiwa tutaweza kuepuka anasema kutekelezwa. Katika Isaya 8:20 Mungu anasema kupitia manabii wake kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Naam, kutakuwepo na chuki. Kutakuwepo na chuki itakayoamshwa dhidi ya ushupavu ambayo ni ya kishetani. Anasema kutenda kazi kwa shetani kutakuwa ni kutenda vurugu, ni kuleta vurugu katika imani ya makanisa ndani yao. Kwa sababu hii, shetani hawezi kuwa na njia iliyo wazi ya kuleta, anasema ya kuleta ndani madanganyifu yake na kuzifunga roho katika madanganyifu yake kama maono na makemeo na mashauri ya Roho wa Mungu yanafuatwa. Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 48. Naam, watu anasema watu wanaweza kuja na mbinu baada ya mbinu, na adui atatafuta kudanganya roho kutoka katika ukweli, lakini wote wale wanaoamini kwamba Bwana amenena kupitia dada White na amempatia ujumbe watakuwa salama kutoka katika madanganyifu mengi ambayo yatakuja katika siku hizi za mwisho. Selected Messages Volume 3 ukurasa wa 83 hadi wa 84. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo moja ni la hakika, anasema wale Waadventista wa Sabato ambao wanachukua misimamo wao chini ya bango la Shetani, chini ya Utatu Mtakatifu, anasema kwanza watatupilia mbali imani yao kwa maoni ya makemeo anasema yaliyo katika shuhuda za Roho wa Mungu. Selected Messages Volume 3 kurasa wa 84. Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema kama fundisho lolote likipingana na Biblia au shuhuda hata katika sehemu moja, bali usikubaliane nao. Anasema basi usikubaliane nalo au kulikubali kabisa, kwa sababu hakuna nuru ndani yake. Kukumbatia hata sehemu ndogo ya fundisho lolote la ushupavu wa dini kutachafua mavazi kama siyo mikono yetu. Mjumbe wa Mungu ndiye anasema bado kuingizwa kwa ushupavu wa dini, mafundisho yenye, anasema mafundisho yenye makosa katika matabaka ya watu wa kweli wa Mungu, katika utawanyiko na makanisa ya nyumbani sio kitu kigeni. Ni nani ambacho anasema ni nini ambacho shetani daima amekuwa anafanya kujaribu, anasema kujaribu kudhoofisha michakato ya kweli ya Mungu iliyojijenga katika historia yote. Anasema Ni nini kilichotokea wakati wa kipindi cha mchakato wa kweli wa kujitenga wa kanisa la Kikristo la awali la mitume ambalo watu wake walijitenga wenyewe kutoka katika kanisa la Kiyahudi la Babeli, yaani ambalo lilikuwa linakaa kama malkia likisema halitaona huzuni kamwe. Hiyo ni Review and Herald Juni 1 mwaka 1886, lakini pia katika The Desire of Ages ukurasa wa 232 na katika Selected Messages ukurasa wa volume 3, ni volume 3 ukurasa wa 417, lakini pia katika Ufunuo 18 fungu la 7 na The Great Controversy ukurasa wa 382. Mungu amefunua swali hilo. Mungu ameeleza mambo hayo. Shetani anashindania kila nchi ya uwanja, anasema kila ncha ya uwanja ambao watu wa Mungu wanasogea katika safari yao kuelekea mji wa mbinguni. Katika historia yote ya kanisa, anasema hakuna matengenezo ambayo yameendeshwa bila kupambana. Anasema bila kupambana na vikwazo vikali. Naam, hivyo ndivyo yalivyokuwa siku za Paulo. Anasema popote ambapo mtume angesimamisha kanisa, kulikuwa na baadhi ambao walidai kupokea imani, lakini ambao walileta ndani uzushi ambao kama ungepokelewa hatimaye ungefunika upendo wa ukweli. Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 245. Anasema ni nini kilichotokea wakati wa kipindi cha mchakato wa kujitenga wa kweli kwa matengenezo ambayo watu wake walikuwa wanajitenga wenyewe kutoka katika kanisa Katoliki la Kirumi la Babeli? Ni nini kilitokea? Ngoja tumuone Luther. Luther anasema alifadhaishwa kwa maumivu makali na taabu kutokana na njia ya watu wenye ushupavu wa dini, wengi ambao walikuwa na imani haba na uzoefu, lakini ambao walikuwa na kiasi fulani cha kujiamini na ambao walipenda kueleza mambo fulani mapya. Walidanganywa na walimu hawa wapya kwa mambo ya kujifanya na walijiunga na mawakala wa shetani katika kazi yao ya kutangua kile ambacho Mungu katika hekima yake alikuwa amemsukuma Luther kukijenga. Akina Wesley pia na wengine ambao waliubariki ulimwengu kwa mvuto wao na imani, walikumbana katika kila hatua na mashambulizi ya shetani kwa kuamsha kutoka ndani wale waliokuwa na bidii zaidi, wasiolinganisha mambo na wasiotakasika, kugeukia ushupavu wa dini wa kila kiwango. Huyo ni mjumbe wa Mungu katika Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 245. Anasema Luther hata alieleza hili juu ya ushupavu wa dini uliokuwa unaingia katika mchakato wa kujitenga wa siku zake. Anasema Luther pale Wittenberg, baada ya kusikia kile kilichokuwa kimetokea, alisema kwa simanzi kuu kwamba daima daima nilitegemea kwamba shetani angetutumia sisi tauni hii Anasema kutoka kwa wale waliodai kuwa rafiki wa matengenezo, waliokuwa wameinuka maadui. Anasema walikuwa wameinuka maadui wake wabaya sana. Hiyo ni Mjumbe wa Mungu katika Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 147. Luther aliita ushupavu wa dini kuwa ni tauni, na ni maelezo gani mazuri zaidi yangeweza kutolewa kwa tauni hii ya akili za kishetani ambayo iliibuka kutoka kati ya ndugu waliodai kuwa sehemu ya mchakato wa Mungu wa kweli wa kujitenga? Naam, hata tunaambiwa kwamba washupavu hawa wa dini ambao walikuwa wanajaribu kuongoa viongozi wa matengenezo kuelekea imani zao za ushupavu wa dini, walikuwa maadui wabaya zaidi wa matengenezo. Na bado huu haukuwa mwisho wa ushupavu wa matengenezo. Shetani na mawakala wake waliweka lawama kwa usumbufu wote uliosababishwa na ushupavu wa dini wa aina mbalimbali na watetezi wao wa ushupavu juu ya mchakato wa matengenezo wenyewe. Naam, anasema kilio cha roho ambacho Luther kwa muda mrefu alikuwa amekipitia katika chumba chake pale Erfurt, sasa kilimkandamiza kwa nguvu mara mbili kadri alivyoona matokeo ya ushupavu wa dini ukiwekwa juu ya matengenezo. Naam, wakuu wa kipapa walitamka na wengi waliamini kwamba mafundisho ya Luther yalikuwa ni sababu ya uasi. Ingawa shtaka hili lilikuwa bila msingi imara wa kimaandiko na lilisababisha tu uasi, kwamba kazi ya mbinguni ingekuwa imedharauliwa kiasi hicho kwa kuwekwa katika daraja moja na ushupavu wa dini mbaya kabisa. Anasema lilionekana kuwa zito zaidi kuliko ambavyo angeweza kuvumilia. Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 150 hadi 151. Ni wapi lawama zote za ushupavu wa dini ziliwekwa? Mchakato wa matengenezo wa kujitenga kutoka katika Ukatoliki. Naam, lawama hii ilikuwa haina msingi kabisa. Anasema Mungu ndiye aliyekuwa mamlaka kwa mchakato wa kujitenga wa watu wake kutoka katika kanisa lililoasi na kupotoka. Amina. Kujitenga kutoka Babeli haikuwa sababu kwa nini ushupavu wa dini uliibuka, na bado wengi walikuwa wanasema kwamba ulikuwepo. Hivyo ndugu hao katika kujaribu kudhalilisha matengenezo kwa kuweka juu, anasema kwa kuweka juu yake lawama ya kuwa sababu ya ushupavu wa dini, walikuwa kwa dhahiri wanaweka lawama juu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alikuwa ndiye aliyewataka watu wake kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote anahitaji tusijichafue, anahitaji tusijinajisi na mambo machafu ambayo viongozi kwa kuongozwa na shetani huwa wanayaleta katika kanisa. Viongozi kwa kuongozwa na tamaa zao za kidunia wanayaleta katikati ya watu wa Mungu. Basi Mungu siku zote amehitaji tusijichafue. Viongozi wanapokengeuka, misingi inapoharibika, ni sharti kuondoka na kutafuta mahali ambapo tutamsujudu Mungu na kumwabudu katika njia iliyo sahihi. Lakini wengi hawakutaka kujifunza wenyewe, na hivyo waliongozwa kuamini uongo huu Usio na msingi ambao ushupavu wa dini, anasema yalikuwa ni matokeo ya kujitenga wenyewe kutoka kwa makanisa yaliyoasi na kupotoka. Hivyo wengi walichagua kubaki wameshikamana na Babeli. Ni nini? Anasema swali lingine anauliza, ni nini kilitokea wakati wa kipindi cha mchakato wa kweli wa Mungu wa kutengana wa wanamarejeo wenye kujitenga kutoka katika makanisa ya Kiprotestanti ya Babeli? Ni nini kilitokea? Ni nini kilitokea miaka hiyo ya 1843 hadi 1844? Karibu tuangalie. Anasema karibu na kipindi hiki cha mwaka 1843 hadi 1844 ushupavu wa dini ulianza kuonekana. Shetani alikuwa anatafuta kwa njia hii kupinga na kuharibu kazi ya Mungu. Watu walikuwa wametishiwa, anasema wametikiswa na mchakato wa marejeo. Maelfu ya wadhambi walikuwa wameongoka, amina, na watu waaminifu walikuwa wanajitoa wenyewe kwa kazi ya kuhubiri ukweli hata katika wakati wa kukawia. Naam, katika wakati wa kukawia, mkuu wa uovu yaani Shetani alikuwa anapoteza wafuasi wake, na ili kuleta aibu juu ya kazi ya Mungu alitafuta kudanganya wale waliodai kuwa na imani na kuwaongoza kwenda mbali kiasi, anasema kiasi mawakala, kisha mawakala wake walisimama tayari kushika kila kosa, kila kushindwa, kila tendo lisilo sawa na kuliinua mbele za watu katika njia ya kulipamba, ili kuwahesabu wana marejeo na imani yao kuwa si kitu. Kwa mfano, walikuwa wanakosa moja ambao walilishikilia sana, kwamba mmetutangazia ulimwengu mwaka 1844 Yesu anakuja, kwamba ndipo patakatifu panapotakaswa, lakini yuko wapi? Ilikuwa ni fedheha na ziaka kuu. Lakini hivyo kadri kiasi cha idadi ilivyokuwa kikubwa, anasema kwa wale ambao shetani angeweza kuwaleta ndani kudai kuwa na imani ya marejeo, wakati ambapo nguvu yake ilitawala mioyo yao, faida kubwa zaidi angeipata kwa kuvuta usikivu kwao kama kuwawakilishi, anasema kama wawakilishi wa kundi zima la waumini. Naam, Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 243 hadi 244, unaweza ukatazama hapo. Swali lingine mtazamaji wangu, kwa nini ushupavu wa dini uliingia ndani ya mchakato wa marejeo? Naam, kwa sababu shetani alikuwa anapoteza wafuasi wake, na shetani katika upuuzi wake alilazimika kufanya kitu fulani, kujaribu na kuleta lawama juu ya mchakato mzima wa marejeo na kuhesabu kuwa si kitu. Naam, nilibeba moyo mzito, anasema nilibeba moyo mzito na wenye huzuni muda mwingi. Ilionekana kitu cha kukatili sana kwamba kazi ya Kristo ingekwamishwa kwa njia ya watu hawa wasio na haki. Walikuwa tu hawaharibu roho zao wenyewe, lakini wakiweka katika kazi ya Mungu alama ambayo isingeondolewa kirahisi. Naam, wakitia madoa. Na shetani alipenda mambo yawe hivyo. Shetani katika upeo wake mbovu alipenda mambo yawe hivyo, ili mfurahisha vema kuona ukweli ukichukuliwa na watu wasiotakasika.
Kuchanganya pamoja na makosa, naam, na kisha vyote kutupwa chini vipate kukanyagwa mavumbini. Aliangalia kwa ushindi hali ya kuchanganyikiwa, kutawanyika kwa watoto wa Mungu. Anasema tulitetemeka kwa ajili ya makanisa ambayo yangeweza kushambuliwa na hii roho ya ushupavu wa dini. Moyo wangu uliamua kwa ajili ya watu wa Mungu. Je, moyo wangu uliuma kwa ajili ya watu wa Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema, je, watalazimika kudanganywa na kupeperushwa na msisimko huu wa uongo? Hilo swali ameliuliza katika Life Sketches ukurasa wa 85. Na moyo wa dada White uliuma na hata alitetemeka kwa sababu makanisa yangeachwa kushambuliwa na ushupavu wa dini, na hakuna tofauti na leo katika mchakato wa kweli wa Mungu wa kutengana kutokana katika, anasema kutoka katika makanisa yaliyoasi na kupotoka katika ulimwengu, ikiwa ni pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato. Naam, makanisa yote yamekuwa kahaba, yaani ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza wa Babeli. Angalia Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 13, mjumbe wa Mungu anavyothibitisha jambo hilo. Na leo hii inajumuisha kanisa la SDA. Angalia uwezekano katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 265. Mjumbe wa Mungu amefunua hayo, lakini pia Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 247 hadi 250, na katika kitabu kinaitwa Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa Volume 2, gombo lake ni hilo la pili ukurasa wa 68. Lakini usumbufu wote wa ushupavu wa dini utawekwa juu ya mchakato wetu wa matengenezo wa leo. Naomba ukitambue kitu hicho, kwa sababu tumechagua kufuata mapenzi ya Mungu katika kujitenga kutoka katika makanisa yote yaliyoasi, ikiwa ni pamoja na kanisa ya SDA ya leo. Kwa hiyo watu watainua maneno yao kwamba huo nao ni ushupavu wa dini, kama ilivyokuwa katika enzi za Luther, kama ilivyokuwa enzi za mitume, kama ilivyokuwa enzi za Dada White, na hatimaye imefika kwetu. Lakini Mungu katika hekima yake ya juu amekuwa na watu watakatifu katika zama zote za kanisa. Amekuwa na kundi dogo lililojitenga na kuendelea kufanya kazi yake siku zote kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu amewaonya kwa rehema na neema watu wake kwamba wanaweza kutegemea ushupavu wa dini kuibuka katikati yetu kabisa na kutushambulia. Lakini ni ushupavu kiasi gani wa dini utaletwa kati ya mchakato wa kweli wa Mungu katika utawanyiko wa watu leo? Naam, katika kitabu cha Jumbe Zilizochaguliwa gombo la pili ukurasa ni wa 14, mjumbe wa Mungu anasema kila hatua ya ushupavu wa dini na nadharia za kimakosa, anasema zikidaiwa kuwa ukweli, zitaletwa kati ya watu wa masalio wa Mungu. Kila hatua ya ushupavu wa dini na nadharia za kimakosa, naomba unoti kitu hicho katika Selected Messages Volume 2, Jumbe Zilizochaguliwa Volume 2, gombo lake ni la pili, ukurasa wa 14. Mjumbe wa Mungu aliona hilo, anasema kila hatua ya ushupavu wa dini na nadharia za kimakosa zikidaiwa kuwa ukweli, zitaletwa kati ya watu wa masalio wa Mungu. Watu wa Mungu katika utawanyiko na makanisa ya nyumbani yanaweza kutegemea kukabiliwa na kila hatua ya kila aina ya mafundisho ya kimakosa na kwenda mbali na mstari ambao shetani anaweza kuja nayo.
Naam, lakini kwa nini unakwenda kuwepo ushupavu wa dini sana? Anasema kwa nini unakwenda kuwepo ushupavu wa dini sana ukija katika matabaka yetu? Kwa sababu huu ni mchakato wa mwisho, the last movement wa kutengana ambao Mungu atapata kuutumia katika historia ya ulimwengu huu. Na shetani anajua kuwa muda wake ni mfupi sana. Shetani katika upuuzi wake, katika hekima yake ndogo, anajua kuwa muda wake ni mfupi sana. Ibilisi anaondoa vizuizi vyote na anaruhusu kila upeo wa kuchanganya kuingia kwa mafanikio, kujaribu na kutoa macho yetu kwa Yesu na kueneza ujumbe wa malaika watatu na kujiweka mahali pake na kueneza ujumbe wake bandia. Naam, Ibilisi mwenyewe anasema, Ibilisi mwenye hila na ghadhabu na hasira anajaribu kupeperusha na kututikisa kutoka kwenye jukwaa la ukweli wa milele. Tunajua kwamba hakujapata kuwepo juhudi za kidini zilizofanywa ambamo shetani hajapata kujaribu kadri awezavyo kujiingiza mwenyewe, na katika siku hizi za mwisho atafanya hili kwa nguvu zaidi kuliko alivyopata kufanya. Anaona kwamba muda wake ni mfupi sana na atafanya kazi kwa madanganyo yote ya udhalimu, kwa kuchanganya makosa na maoni yasiyo sahihi na kazi ya Mungu na kuwasukuma watu kuelekea kwenye upande wa uongo. Testimonies for the Church Volume 5, hiyo ukurasa ni wa 644 hadi 645. Mjumbe wa Mungu amefunua hayo. Shetani katika hekima yake ndogo ya kishetani, katika hekima yake ndogo ya kiadui na kiibilisi, anachanganya matengenezo ya kweli na kuyapaka matope na kuyaita kwamba ni ushupavu wa dini. Lakini Mungu daima ni mshindi. Shetani tayari anafanya kazi kuliko alivyopata kufanya kabla kati ya matabaka yetu. Kwa kuleta ushupavu wa dini katika utawanyiko kwa upande mwingine, au hali ya baridi na kukosa tofauti na hali ya mfano kwa upande mwingine. Na ni wapi lawama kwa usumbufu huu wote wa ushupavu wa dini itawekwa? Anasema mjumbe wa Mungu, moja kwa moja dhidi ya mchakato wa utawanyiko na watetezi wa kweli, kama tu ilivyokuwa katika historia. Kuna watu wengi waliodanganywa tayari wanainua sauti zao katika kutangaza kwamba kama ukijitenga kwa hiari kutoka katika kanisa lililoasi na kupotoka, kanisa la SDA, na kulitangaza kuwa ni Babeli iliyoanguka, basi wewe ni shupavu na ni shupavu wa dini na unawajibika kwa ushupavu wote unaotoka ndani yake. Hao ni wachungaji watakaosimama na waliokwisha kusimama na mwenge uliowashwa wa kuzimu, ndio watakaokuja na injili hiyo. Lakini fuatilia historia, wewe mchungaji unayesema hivyo, fuatilia historia wewe unayenitazama saa hizi. Mungu katika hekima yake ya juu, katika karne zote, katika vizazi na vizazi, generation after generation, amekuwa na watu waaminifu wanaojitenga na kusimama katika kweli zake. Na hata wakati wa mwisho tuliofika, kutakuwa na masalio wa Mungu, the remnant of remnant, masalio wa masalio. Hao ndio watakaosimama na kuifunga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema, lakini tu kwa sababu mtu fulani anashutumiwa au kuarifiwa kuwa anahusika katika ushupavu wa dini, Hiyo inamaanisha kwamba tunatakiwa kuamini taarifa hiyo kama ukweli wa Injili bila kuchunguza kwanza wenyewe? Hapana, hapana. Nuru anasema nuru iliitwa kuwa mshupavu wa dini. Huyo ni Nuhu, aliitwa kuwa mshupavu wa dini, lakini ndivyo alivyokuwa? Jibu ni hapana. Naam, ujumbe wake wa kutengana ulitangazwa kuwa ushupavu wa dini, lakini ndivyo ilivyokuwa? Jibu ni hapana. Angalia katika SDA Bible Commentary Volume 1 ukurasa ni wa 1090, lakini pia katika Patriarchs and Prophets ukurasa wa 96. Watu wa Mungu siku zote wameitwa kuwa ni washupavu wa dini na waliochanganyikiwa, lakini ndio waliosimama katika mstari sahihi. Ujumbe wa Nuhu wa kujitenga kutoka katika, anasema katika dhambi na wadhambi, ulikuwa ni ujumbe wa haki moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Angalia Petro wa pili sura ya 2 fungu la 5. Yohana Mbatizaji naye alihesabiwa kama mshupavu wa dini, lakini ndivyo alivyokuwa ndugu yangu? Jibu ni hapana. Lakini na ujumbe wake ulihesabiwa kama ushupavu wa dini pia, lakini jibu ni hapana. Alikuwa ni mjumbe wa Mungu na alikuwa anahubiri ujumbe ambao watu waliuhitaji kwa wakati huo hasa. Amina. Na bado huduma anasema na bado huduma zinazojulikana za Kiyahudi na wachungaji walimtangaza Yohana kuwa mshupavu wa dini. Angalia The Desire of Ages ukurasa wa 275. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 275. William Miller naye tukimtazama katika hekima yake aliyopewa na Mungu alihesabiwa kuwa ni mshupavu wa dini, lakini je, unayenitazama ndivyo alivyokuwa? Jibu ni hapana kabisa. Angalia The Desire, no, katika kitabu kinaitwa The Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 336, mjumbe wa Mungu anaeleza kuhusiana na William Miller. Ellen White alilaumiwa kwa ushupavu wa dini pia, lakini alihusika katika huo? Jibu ni hapana pia. Hakuna kabisa, hata katika chembe ndogo. Sauti yake ilikuwa moja ya wenye nguvu iliyoinuliwa dhidi ya ushupavu wa dini wakati wa kipindi chake. Angalia katika maandiko ya awali ukurasa wa 22, lakini pia katika Testimonies for the Churches au Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza ukurasa wa 72. Alonzo T. Jones na E.J. Waggoner walishutumiwa kama washupavu wa dini pia. Lakini nikuulize swali unayenitazama saa hii, je, ndivyo walivyokuwa? Jibu ni hapana. Angalia pia katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 97, jumbe wa Mungu anathibitisha hilo. Anasema waliinuliwa kuhubiri ukweli wa utukufu sana wa haki ya Kristo, wa haki kwa imani, na bado shetani alitumia mawakala wake kuushutumu ukweli huu wa ajabu kama ni ushupavu wa dini na watetezi wake kama washupavu wa dini. Angalia 1888 Materials ukurasa wa 100, ukurasa ni wa 1479, lakini pia ukurasa wa 1565 katika pia Pawson Correction ukurasa wa 351, lakini pia angalia kitabu kinaitwa Spedding and Magan Collection ukurasa wa 34, jinsi walivyoshutumiwa kwamba ni washupavu wa dini na ujumbe wao, lakini ulikuwa ni ujumbe ambao Mungu katika hekima yake ya juu aliwapatia watu hao. Kwa hiyo hata leo hii nikutie moyo unayenitazama, hata wakikuita mshupavu wa dini, simama, songa mbele na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu unasikia taarifa kwamba mtu fulani Anahusika katika au anatetea ushupavu wa dini haimaanishi kwamba kwa dhahiri ndivyo alivyo. Haimaanishi kwamba huo ni ukweli. Hiyo ni roho ya shetani tangu mwanzo imekuwepo. Mambo hayo yalitendeka ili kutufundisha sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo kama ndugu zako walitendewa hivyo, usishangae hata wewe kufanyiwa hivyo au kusemwa hivyo. Ninakutia moyo jioni ya leo, songa mbele, Mungu na akubariki. Maana SDA imeasi, tulikokuwa tukikimbilia na kujifunza kumeasi, misingi imeharibika. Je, twende wapi? Je, tubaki katika upotevu? Jibu ni hapana. Lazima tuangalie Mungu katika upeo wake wa juu anatuambia nini. Historia inasemaje? Kwamba ni lazima tukae pembeni, tujifunze, tumfuate Mungu katika upeo wake wa juu. Lazima tutaitwa washupavu, lazima tutatukanwa, tutachekwa, lakini Mungu katika hekima yake ndiyo njia aliyoichagua ya kuwaokoa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ingekuwa ni njama za shetani kujaribu kukupata usisikilize ujumbe wao, lakini wala hatuwezi kutoka katika ulinzi wake. Hatuwezi kutoka katika ulinzi wetu. Lazima tupime kila mafundisho na nadharia yanayodaiwa kuwa ni ukweli kwa kutumia Biblia na roho ya unabii. Anasema kila fundisho lazima lipimwe kabla ya kukubaliwa. Naam, kadri mawimbi ya hofu ya kila hatua ya ushupavu wa dini yatakavyoonekana na yanaonekana tayari katika matabaka ya mchakato wa watu wa kweli wa Mungu katika utawanyiko wa leo, ni wajibu gani ulio kwetu mbele za Mungu? Wajibu wetu sasa ni kuhakikisha kwamba sisi sio sehemu ya ushupavu huu wa dini. Amina. Kuinua sauti zetu katika kuweka wazi popote unapoweza kupatikana na kuwaonya ndugu zetu wapendwa na dada kutotembea katika huo au kushiriki udanganyifu wake wa kutafsiri. Kwa mfano, watu wametoka na kuanzisha matengenezo ambayo bado wana misingi ya Babeli. Huo ni ushupavu wa dini moja kwa moja nakwambia. Matengenezo ambayo bado misingi ya Babeli wameikumbatia na kuibeba. Kwa mfano, kubatiza kwa majina matatu, huo ni ushupavu wa dini. Kama umetoka Roma, umetoka Evangelical Churches, umetoka SDA, kote wanabatiza kwa majina matatu. Rudi tena kasome tena. Hata unapotoka na kuingia kwenye matengenezo, lakini bado unafata hayo, huo ni ushupavu wa dini wa kusema SDA imeasi na bado unakumbatia lesoni zao, unakumbatia vyula vya Misri, unakumbatia ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ubatizo ambao hauna msingi katika maandiko ya roho ya unabii na katika maandiko ya Biblia. Maana hatuzikwi na Baba na Mwana wala na Roho Mtakatifu. Tunazikwa na Yesu Kristo katika maji na kufufuka na Yesu Kristo. Na Biblia imeeleza hayo. Kama utahitaji masomo, fuatilia masomo ya nyuma yanayohusu ubatizo, tumeshayatoa huko. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi, tutakupatia masomo hayo. Naam, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba sisi hatui washupavu wa dini. Lakini ni nini hasa ambacho ni ushupavu wa dini na ni namna gani tunaweza kujua kwa uhakika? Karibu tuangalie. Mungu katika hekima yake ya juu kwa wazi anajibu maswali haya Kupitia katika neno lake na manabii wake, yaani Biblia na roho ya unabii. Na hasa maswali haya yamejibiwa kupitia katika maandiko ya Ellen White, kwa sababu aliitwa tena na tena kukabiliana na ushupavu wa dini na kuweka wazi. Katika kujifunza kwenye Shuhuda, kanuni kuu 14 ziligundulika ambazo hufanyiza ushupavu wa dini. Kwa kanuni hizi 14, watu wa Mungu wanaweza kupima ujumbe wowote ule ambao unakuja kwao na kugundua kwamba ni ushupavu au la. Karibu tuanze kuchambua kanuni hizi moja baada ya nyingine, ili utajitambua umesimama katika ushupavu wa dini au umesimama katika njia sahihi. Kanuni ya kwanza anasema shetani atajifunika mwenyewe kwa hadaa. Anasema utando uliofichika ambao unapanuka kadri unavyopata nafasi wenyewe. Mbinu hizi za hadaa za shetani zitaletwa katika kazi maalumu ya Mungu kwa wakati huu. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 21. Naam, kwamba kanuni ya kwanza ya ushupavu wa dini ni kwamba itaanza kidogo kidogo tu kama utando unaojishikamanisha wenyewe kwenye ukweli mpaka utakapopata nafasi katika ujumbe, yaani kuleta mafundisho ya Babeli kituo. Kanuni ya pili, baadhi walikuwa wakileta vipimo vya uongo na walikuwa wametunga mawazo yao wenyewe na dhana kama kigezo, wakiinua mambo yenye umuhimu kidogo kuwa vipimo vya ushirika wa Kikristo na wakifunga mizigo mizito juu ya wengine. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 318, kwamba kanuni ya pili ya ushupavu wa dini ni kwamba watu watatunga mawazo yao wenyewe na dhana kuwa vipimo au watatukuza mambo yaliyo na umuhimu mdogo kuwa vipimo vya ushirika wa Kikristo. Kwa mfano, wengine wanatukuza vipimo vidogo vidogo vinavyoonyesha kwamba wao wanaushika na Kristo, vipimo visivyokuwa na uzito, vipimo visivyokuwa na kimantiki, vipimo mbalimbali. Wanasimamia vitu vyepesi vyepesi kwamba hiyo ndiyo kuwa na ushirika na Kristo. Jambo la tatu au kanuni ya tatu ya kutambua ushupavu wa dini, yeye au shetani katika upuuzi wake huleta hekaya kidogo ambazo hazistahili kutumika. Hizi huzileta mbele kama vipimo ambavyo Mungu amevitoa, wakati shetani ndiye amevianzisha kupotosha mawazo kutoka kwenye vipimo vya kweli ambavyo Mungu amevitoa. Evangelism ukurasa wa 213. Yaani, kanuni ya tatu ya ushupavu wa dini ni kwamba hekaya zinafanywa kuonekana kama vipimo ambavyo Mungu amevitoa kusudi mawazo yaweze kupotoshwa kutoka kwenye vipimo vya kweli. Kwa mfano, kuna mifano mingi watu wa Jumapili wanaitumia. Wanasema Wasabato wenzenu walikuwa wakirusha jiwe na wakitembea tu siku hiyo hadi kwenye jiwe lile hawalivuki. Huo ni ushupavu wa dini ambao wamejiwekea. Jambo la nne la kutafakari, kwa baadhi uovu umejidhihirisha wenyewe katika sura ya vipimo vilivyofanywa na mwanadamu katika kupata maarifa ya mapenzi ya Mungu, na nilionyeshwa kwamba huu ulikuwa ni udanganyifu ambao ulikuwa msisimko na kwamba ulikuwa kinyume na mapenzi ya Bwana. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 28.
Kanuni ya nne ya ushupavu wa dini ni kwamba vipimo vilivyoundwa na wanadamu vinafanywa kuonekana kama mapenzi ya Mungu, ambapo havina sehemu yoyote katika kufanyiza mapenzi ya Mungu. Jambo la tano au kanuni ya tano ni kwamba kwa kiasi kikubwa ambacho ni ukweli kimechanganywa na makosa ambayo yanakubaliwa katika maana yake mbaya na kufanyiwa kazi na watu wenye tabia ya kushtuka. Hivyo ushupavu wa dini utachukua nafasi ya juhudi. Anasema ushupavu wa dini utachukua nafasi ya juhudi zilizorekebishwa vema, anasema zenye nidhamu nzuri, zilizopangwa na mbingu kupanua mbele zaidi kazi mpaka itakapokwisha. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 17. Yaani kanuni ya tano ya ushupavu wa dini ni kwamba ukweli unachanganywa na makosa na kisha kunyooshwa kwenda kwenye maana yake tofauti ambayo huelekea kutoa mshtuko na kuharibu juhudi zilizopangwa kuendeleza kazi ya Mungu. Kanuni ya sita inasema, anasema dini yao au washupavu wa dini, anasema haihusishi matendo ya haki, unyenyekevu wa kweli wa roho na kicho cha uchaji kwa Mungu, lakini katika misisimko, katika kelele na kuchanganyikiwa vilivyo, anasema vilivyokolezwa harufu ya miguso ya vitu vigeni. Huyo ni mjumbe wa Mungu katika Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 553. Yaani kanuni ya sita ya ushupavu wa dini ni kwamba matendo yanafanywa kwa njia ya misisimko na baadhi ya vitendo hivi vimekolezwa kwa harufu ya miguso na vitu vigeni. Kwa mfano yale maombi, shika raba, nenda zako, kupiga kelele, kulia, kujigaragaza, huo ni ushupavu wa dini. Hakuna mguso kutoka katika moyo, hakuna mguso wa Mungu kutoka katika roho. Pasi saba inasema ili utambue ushupavu wa dini ni kwamba kulikuwa na baadhi ya waliodai kuwa na unyenyekevu mkuu na wakatetea kutambaa, anasema kutambaa sakafuni kama watoto, kama ushahidi wa unyenyekevu wao. Wanadai kwamba maneno ya Kristo katika Mathayo 18:1 hadi 6 lazima yawe utimizo halisi kwa kipindi hiki, wakati walipokuwa wanamtazamia Mwokozi wao kurejea. Wangetambaa kuzunguka nyumba zao, mitaani, kuvuka madaraja na katika makanisa yenyewe. Niliwaambia waziwazi ya kwamba hii ilikuwa anasema haihitajiki, kwamba unyenyekevu ambao Mungu katika hekima yake kuu aliutegemea kwa watu wake ulitakiwa kuonyeshwa na maisha ya kuwa kama Kristo, sio kwa kutambaa kwenye sakafu. Mambo yote ya kiroho yanatakiwa kuchukuliwa kwa utu mtakatifu. Life Sketches ukurasa wa 85 hadi wa 86. Yaani kanuni ya saba ni kwamba maandiko yanatafsiriwa kwa hali halisi na matendo yanafanywa, wakati maandiko yalipaswa kutafsiriwa kiroho yakiwakilisha tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, eti mnyenyekee na muwe kama watoto wadogo ndio muingie katika ufalme wa Mungu. Washupavu wa dini wanasema basi tutanyenyekea kama mtoto mdogo anavyotambaa, nasi tutatambaa, hatutatembea. Huo ni ushupavu wa dini na unaishia katika kujiumiza kimwili, kiakili na kiroho na hatimaye kupotea. Aheri usimame njia kuu ukaulize na ukaone.
Basi Mungu katika hekima yake kuu awabariki nyote mliokuwa pamoja nami. Tuhitimishe katikati ya vurugu na vilio vinavyochanganya kama sasa hivi tunavyoona miaka ya 2023, utapelekwa ushuhuda maalumu kama huu unaousikia, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, rafiki yangu, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika ujumbe huo, katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja ujumbe huo? Jibu ni hapana. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Anasema tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hatutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu, the three messages, the three angels messages. Anasema lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ujumbe bila, anasema bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa kama kipofu katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Our work now, kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu inayofanyika. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au waukatae, kama ulivyokuwa siku za Kristo. Anasema kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe wa Mungu hautakiwi kufunikwa na maneno laini kama wachungaji wanavyohubiri leo, wachungaji wa SDA, au hotuba za staha kwamba nisimkwaze mtu fulani, ziliazo amani amani, kwamba pondeni mali, nunueni magari, sijui jengeni magorofa ama, na wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441, Disemba 23, 1897. Basi kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache, ndugu yangu. Basi karibu hapa kuna kitabu ulichokiona tangia somo la kwanza hadi somo la 210 na 11 leo, somo la 211. Karibu ununue kitabu hiki tafadhali, kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kinauzwa shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 kama utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu ni kizuri, kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani ya kweli waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake anasema kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki tu wanaotoa misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi wa huko juu, viongozi wa General Conference waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Baada tu ya kukataa ujumbe wa mwaka 1888 waliamua kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Basi soma kitabu hiki tafadhali, au kama unatumia simu janja, pita kwenye tovuti yetu, vitabu vyote utavikuta huko katika www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha Kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi, ubatizo, unaswari, ushauri, piga simu saa yoyote katika namba zinazopita kwenye skrini yako. Penda kutoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9 fungu la 10. Basi ndugu mtazamaji, na unayenisikiliza saa hii, ukiwa umeguswa na ujumbe huu wa saa 11, ujumbe wa mashujaa hodari watakaosimama hata kama wanakatwa vichwa, basi tuma sadaka yako ili tupanue ujumbe huu uende katika lugha ya Kiingereza na lugha za Kirundi na lugha zote duniani, watu wausikie ili wakate shauri. Namba ya jina la akaunti ni SDA Alaala, ni akaunti yenyewe ni CRDB Benki. Namba ya akaunti inapita hapo, mitandao mingine inapita hapo. Unaweza ukatuma sadaka yako na zaka yako ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Basi nitakutajia namba ya akaunti na mitandao ya kifedha, hasa kwa wale wanaosikiliza wa kutumia redio. Namba ya akaunti ni 0 1 50 72 43 74 700 na mitandao ya kifedha ni 07 kwa Vodacom 0758 438 735, Airtel ni 0789 168 774. M-Pesa no, hiyo ni Tigo Pesa ni 0717 064 774. Hizo ni namba za mchungaji. Unaweza kutuma zaka yako au sadaka yako wakati wowote ili kusapoti kazi ya Mungu katika kanisa la saa 11 katika watendakazi wa mwisho kabisa, Remnants of the Remnants. Basi tupige magoti na tuombe tunapomaliza kipindi hiki. Mungu wetu mtakatifu sana, tunakushukuru kwa kuwa nasi na kutulinda na kutuongoza hadi masaa haya. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa katika maneno yetu, tulipojikwaa katika dhambi za namna yote. Bwana, tunaomba utusamehe. Tunaomba uwe nasi ukitulinda na kutuongoza katika siku zote zilizosalia, utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.